Christ Mandate Church, Arena of Power and Solution.
Hallelujah.
Haleluya.
Celebrate Jesus Christ,
Shangilie Yesu Kristo,
the reason for today, the reason for this season,
sababu ya siku ya leo, sababu ya majira haya, aliyekufa
the one who died and rose on the third day.
na akafufuka siku ya tatu.
Wherever you are, stand up on your feet, outside and out inside.
Popote ulipo, simama kwa miguu yako, ndani na nje.
Those who are watching us on TV
Wanaotazama kwenye TV na kwenye mitandao ya kijamii,
and online, wave your hands and begin to thank Him
punga mikono yako na uanze kumshukuru kwa kutufia kwa ajili ya dhambi zetu, kwa kutuonyesha rehema,
for dying for our sins, for showing us mercy, for giving us the second chance.
kwa kutupa nafasi nyingine.
Open your mouth and bless His name for Enom 2025.
Fungua kinywa chako lihimidi jina lake kwa ajili ya Inom ya mwaka 2025.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru,
You are the reason for this season.
wewe ndo sababu ya majira haya.
Thank you for the second chance.
Asante kwa ajili ya nafasi nyingine.
Thank you for agreeing to die for our sins.
Asante kwa kukubali kuzifia dhambi zetu.
Thank you for paying the price.
Asante kwa kulipa gharama.
We give you all the praise. We give you all the honor.
Tunakusifu, tunakupa heshima yote, tunakuadhimisha,
We give you all the adoration. We give you all the honor, Lord.
tunakupa heshima yote Bwana.
We thank you, Jesus, because you are good.
Tunakushukuru Yesu kwa sababu wewe ni mwema.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Can I hear loudest amen in the house of God?
Naweza kusikia amina kubwa ndani ya nyumba ya Mungu.
I want you to lift up your hands and wave it to Jesus.
Nataka uinue mikono yako ipunge kwa Yesu.
Everywhere you are, in the car park, in all the tents, wave your hands only for Jesus Christ.
Popote pale ulipo, kwenye maegesho ya magari, kwenye mahema yote, punga mikono yako kwa ajili ya Yesu tu peke yake.
And I officially welcome you
Na kunawakaribisha rasmi
to Enom 2025.
kwenye Inom ya mwaka 2025.
I officially welcome you,
Nawakaribisha rasmi
all our Christ Mandate TV viewers,
watazamaji wetu wote wa Christ Mandate TV,
all our online viewers,
watazamaji wetu kupitia mitandao ya kijamii,
everyone joining us on site and online.
kila mtu anayetutazama aliyopo mahali hapa na mtandaoni,
You are highly welcome.
mnakaribishwa sana.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to shake three persons around you
Nataka wape mkono watu watatu karibu na wewe,
and tell them you are highly welcome.
waambie unakaribishwa sana.
Those who came from different regions,
Wale waliotokea mikoa mbalimbali, mataifa mbalimbali, kuungana nasi mahali hapa, wachungaji, wainjilisti, mitume,
different nations, to join us on site, pastors, evangelists, apostles, different viewers.
watazamaji mbalimbali,
You are all welcome in Jesus' name.
wote mnakaribishwa kwa jina la Yesu.
I thought you would clap hand for Jesus.
Nidhani utampigia Yesu makofi.
It is a new chapter for you and me.
Ni sura mpya kwa ajili yako wewe na mimi.
The Lord said I should announce to you
Bwana amesema nikutangazie
that it is a new chapter for you and me.
kwamba ni sura mpya kwako wewe na mimi.
It is a new beginning for you and me.
Ni mwanzo mpya kwako na kwangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Clap hand for Jesus once again.
Pigie Bwana Yesu makofi kwa mara nyingine tena.
Clap hand for Jesus once again.
Pigie Yesu makofi kwa mara nyingine tena.
Okay.
Sawa.
When I say Enom,
Nitakaposema Inom,
you will respond.
mtaitikia
Arena of mercy by the power of the cross.
sehemu ya rehema kwa nguvu ya msalaba.
Arena of mercy by the power of the cross.
Sehemu ya rehema kwa nguvu ya msalaba.
Arena of mercy by the power of the cross.
Sehemu ya rehema kwa nguvu ya msalaba.
Arena of mercy by the power of the cross.
Sehemu ya rehema kwa nguvu ya msalaba.
Sehemu ya rehema kwa nguvu ya msalaba.
Arena of mercy by the power of the cross.
Sehemu ya rehema kwa nguvu ya msalaba.
Arena of mercy by the power of the cross.
Enom, sehemu ya rehema kwa nguvu ya msalaba.
Inom, arena of mercy by the power of the cross.
Enom, sehemu ya rehema kwa nguvu ya msalaba.
Inom, arena of mercy by the power of the cross.
Enom, sehemu ya rehema kwa nguvu ya msalaba.
Inom, Arena of mercy by the power of the cross.
Inom sehemu ya rehema kwa nguvu ya msalaba.
Inom, Arena of mercy by the power of the cross.
Inom sehemu ya rehema kwa nguvu ya msalaba.
Inom, Arena of mercy by the power of the cross.
Inom sehemu ya rehema kwa nguvu ya msalaba.
Inom, Arena of mercy by the power of the cross.
Pigie Yesu makofi.
Celebrate Jesus.
Pigie Yesu makofi tena na tena.
Celebrate Jesus again and again.
The mercy of the Lord will speak for you tonight.
Rehema za Bwana zitanena kwa ajili yako siku ya leo.
I say the mercy of the Lord will speak for you tonight.
Nasema rehema za Bwana zitanena kwa ajili yako siku ya leo.
If you believe it, shout the loudest amen.
Kama unaamini piga kelele amina kubwa.
This is the eighth Enom.
Hii ni Inom yetu ya 8.
Hallelujah.
Hallelujah.
I remember the first Enom
Nakumbuka Inom ya kwanza
when we were here,
tulipokuwa tuko hapa,
all of a sudden rain came.
ghafla tu mvua ikaanza kunyesha.
How many of you can remember that memory? How many of you?
Wangapi wenu mna kumbukumbu ya hicho kitu? Wangapi wenu?
Rain came and people were sick, just like everywhere were jammed.
Mvua ilikanyesha na watu walikuwa wamejaa kama ambavyo wamejaa hivi leo.
As rain came, the Lord said, go outside.
Mvua iliponyesha, Bwana akasema toka nje.
When I went outside, he said, lift up your hands.
Nilipotoka nje, akasema inua juu mkono wako, izuie mvua.
Stop the rain. Actually, it was my first time to stop the rain. That day.
Kiuhalisia ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuzuia mvua ile siku.
That day.
Ile siku.
Hold on.
Subiri.
It's not as if
Sio kwamba
that I've not been stopping rain, but to go outside, inside rain, and lift up my hand.
sijawahi kuzuia mvua, lakini ile kutoka mvua ikiwa imeshaanza kunyesha na kuinua juu mkono ili mvua iache kunyesha.
So, as I went there, how many of you witnessed what I'm saying?
Kwa nilipoenda pale, wangapi wenu mlishuhudia ninachosema?
Wave your hand if you witnessed it.
Punga mkono kama ulishuhudia.
The first Enom.
Inom ya kwanza.
Clap hand for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Well, see,
Ona
here
hapa
we don't help God to do his work.
hatumsaidii Mungu kufanya kazi yake.
We submit ourselves for him to use us and do his work.
Tunajiwasilisha ili atutumie kufanya kazi yake.
Did you hear that?
Umesikia hiyo?
I want you to celebrate God for what he has been doing
Nataka umshangilie Mungu kwa kile ambacho amekuwa akifanya
on this altar of Enom.
kwenye madhabahu hii ya Enom.
When you say Sehemu ya Rehema, is an altar. Sehemu is an altar.
Unaposema Arena of Mercy ni madhabahu.
Arena is an altar.
Hiyo sehemu ni madhabahu.
Are you with me?
Uko na mimi?
An altar of mercy by the power of the cross.
Madhabahu ya rehema kwa nguvu ya msalaba.
So let's clap our hand and celebrate Jesus for what he has been doing on this altar.
Kwa tupige makofi tumshangilie Yesu kwa kile ambacho amekuwa akifanya kwenye madhabahu hii.
You know,
Unajua,
when I was asking the Lord about Enom 2025,
nilipokuwa namuuliza Bwana kuhusiana na Enom ya mwaka 2025,
he said he's going to open new chapters.
akaniambia atafungua sura mpya.
He's going to move people to new level, new beginning.
Atawapeleka watu kwenye mwanzo mpya na viwango vipya.
So, as a person,
Kwa kama mtu
I was telling God, I want us to hold this Enom at Christ Mandate City.
nilikuwa namwambia Mungu kwamba nataka tufanye hii Enom kwenye mji wa Christ Mandate.
He said, no.
Akasema hapana.
Let it be in the church.
Acha ifanyike kanisani.
Listen.
Sikiliza.
You know our Enom, thousands of people. Then I asked the Lord, there is no space here.
Unajua Enom zetu kwa kuwa tunakuwa na maelfu ya watu, nikamuuliza Mungu mbona hapa nafasi haiwezi kutosha?
He said, hold it in the church.
Akasema fanyia kanisani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Clap hand for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap hand for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Then he told me, I have my agenda for my people.
Kisha akaniambia nina ajenda yangu kwa ajili ya watu wangu.
Enom is God's vision.
Enom ni maono ya Mungu.
It's God's altar
Ni madhabahu ya Mungu
that he's using to deliver nations,
anayoitumia kukomboa mataifa, kukomboa familia.
to deliver families. So celebrate Jesus.
Kumshangilie Bwana Yesu.
Celebrate Jesus.
Shangilie Bwana Yesu.
So because of the space, we did not do our publicity as usual.
So
That's why you didn't see poster anywhere.
sababu ya nafasi hatukufanya utangazaji kama kawaida, ndio maana hukuona mabango popote pale.
Are you with me?
Uko na mimi?
Are you with me?
Uko na mimi?
You know why?
Unajua kwa nini?
God wants few people to receive these big blessings.
Mungu alitaka watu wachache wapokee baraka hizi kubwa.
And you that is watching us now,
Na wewe unayetutazama sasa hivi,
you that is listening to us now,
wewe unayetusikiliza sasa hivi, wewe ni sehemu ya baraka hizi kubwa.
you are part of this big blessing. If you know you are privileged
Kama unajua umepata nafasi ya upendeleo kuwa uweponi mwake,
to be in his presence, jam your hands and celebrate Jesus.
piga makofi, mshangilie Bwana Yesu.
Celebrate Jesus.
Mshangilie Bwana Yesu.
The first thing he told me to do,
Cha kwanza alichoniambia nifanye,
he said I should take you to the book of John.
alisema niwapeleke kwenye kitabu cha Yohana,
John 12:32.
Yohana 12:32.
Before I will proceed.
Kabla sijaendelea.
Before I will proceed.
Kabla sijaendelea.
Hallelujah.
Haleluya.
He said, and I, if and when I am lifted up from the earth, on the what?
Kwenye nini?
On the cross.
Kwenye msalaba.
On the cross.
Kwenye msalaba.
Don't forget that.
Usisahau hiyo.
On the cross will draw and attract all men, Gentiles as well as Jews, to myself.
Kwenye msalaba.
Yohana 12 mstari wa 32, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu.
Father, I dedicate this cross
Baba, naweka wakfu msalaba huu
as a symbol of your death on the cross of Calvary.
kama ishara ya kifo chako msalabani pale Kalvari.
I sanctify it with the blood of Jesus.
Na utakasa kwa damu ya Yesu.
And I declare it sacred
Na tamka ni mtakatifu kwa ajili ya matumizi yako kiroho,
for your use spiritually, supernaturally, for your glory.
kiungu, kwa ajili ya utukufu wako.
In the name of God the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
And the church of God shout a loudest amen.
Na kanisa la Mungu lipige kelele amina kubwa.
And the church of God shout a loudest amen.
Pazeni sauti, semeni amina kubwa.
Now, this is no longer a stick in the spirit.
Sasa hii sio tena mbao kwenye ulimwengu wa roho.
Are you with me?
Uko na mimi?
Where we read said, he said, I,
Tuliposoma nasema mimi
if I am lifted
nitakapoinuliwa kwenye msalaba
on the cross, I will draw men unto myself.
nitavuta watu wote kwangu.
Now, as I lift up this cross,
Sasa napoinua juu msalaba huu,
I enthrone Jesus in your case.
namuinua Yesu kwenye kesi yako.
Jesus is enthroned.
Yesu ameinuliwa.
I can't hear your amen.
Sisikia amina yako.
Jesus is lifted.
Yesu ameinuliwa.
And let him draw men from the east, west, north, and south
Na acha avute watu kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini
to himself in the name of Jesus.
kwake kwa jina la Yesu.
Let him draw men and women
Acha avute wanawake na wanaume
that will build his kingdom,
watakaojenga ufalme wake,
that will advance his cause
watakaoendeleza hozi yake kwa ajili ya utukufu wake
for his glory. In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
If you are sitting down, you are a suspect.
Kama umekaa wewe ni mtuhumiwa, labda kama unaumwa,
Except you are sick. You may not understand what I am doing now.
unaweza usielewe ninachofanya sasa hivi,
But even if you don't understand,
lakini hata kama uelewi,
know that I hear from God and I walk by the instruction of God.
jua kwamba namsikia Mungu na ninaenenda kulingana na maelekezo yake.
I remember on Sunday, there was rain.
Nakumbuka Jumapili kulikuwa na mvua,
Tuesday, there was rain.
Jumanne kulikuwa na mvua,
And on Sunday, while there was rain, I told you there will not be rain today.
na Jumapili ambapo mvua ilikuwa inanyesha niliwaambia leo mvua haitanyesha.
There was rain on Wednesday.
Mvua ilinyesha Jumatano.
Yesterday, there was rain from morning to night.
Hata jana mvua ilinyesha kuanzia asubuhi mpaka usiku.
Am I lying?
Au nadanganya?
See, I didn't say that because I just want to speak. I was speaking from a portal, from a realm.
Sikusema tu hivyo kwa sababu nilitaka kuongea, nilikuwa naongea kutoka kwenye kilindi fulani.
Let me tell you.
Ngoja niwaambie.
Some of my team said, Papa, there is rain here. We need to hire tent. We need to hire.
Baadhi ya watu kwenye timu yangu wakasema, papa, mvua inanyesha, inabidi tukodi mahema na nini.
Because a carnal man will not understand the things of the spirit.
Sababu mtu wa mwilini hawezi kuelewa mambo ya rohoni.
A spiritual man don't walk by sight.
Mtu wa rohoni hafanyi kazi kwa kile anachokiona.
We walk by faith.
Tunaenenda kwa imani.
Even if there is rain, remember other days
Hata kama mvua ingekuwa inanyesha, kumbuka siku zingine
that I have come here and said there will be no rain, and the rain stopped.
ambazo nilikuja hapa nikasema mvua itanyesha na mvua ikaacha kunyesha.
Jesus looked at Peter, he said, Satan, get behind me.
Yesu alimwangalia Petro akamwambia, rudi nyuma yangu shetani.
Because when he was talking about the kingdom, Peter was doubting what Jesus was talking about.
Kwa sababu alipokuwa anazungumzia ufalme, Petro alikuwa anatilia shaka kile ambacho Yesu alikuwa anazungumzia.
Are you with me?
Uko na mimi?
So, if God said there will be no rain,
Kwa kama Mungu kasema mvua haitanyesha,
even if there was rain yesterday,
hata kama mvua ilikuwa inanyesha jana,
God is the one who created the rain.
Mungu ndo aliyeumba mvua.
He can tell the rain to fall and the rain to stop.
Anaweza kaiambia mvua inyeshe ama isinyeshe.
Are you with me?
Uko na mimi?
So even if there is rain, remember the past victories.
Kwa hiyo hata kama mvua ilikuwa inanyesha, kumbuka ushindi uliopita kwenye siku zingine zilizopita.
Other days. Are you with me?
Uko na mimi?
How to face new challenge is,
Namna ya kukabiliana na changamoto mpya ni
remember how God has delivered you in other challenge.
kumbuka namna ambavyo Mungu alikukomboa na changamoto zilizopita.
That is what David reminded himself.
Hicho ndicho ambacho Daudi alijikumbusha.
The God who delivered me from the paw of the bear and the paw of the lion
Mungu aliyenikomboa kutoka kwenye makucha ya simba na dubu
will deliver me from the hand of this uncircumcised Philistine.
atanikomboa kutoka kwenye mikono ya Mfilisti huyu asiyetahiriwa.
So as he began to remind himself,
Kwa alipoanza kujikumbusha,
his faith was boosted.
imani yake ikawa imechochewa.
Are you with me?
Uko na mimi?
Don't be present
Usiwepo,
in your physical
usio kwamba upo kimwili lakini rohoni haupo.
and absent in the spirit. Are you with me?
Uko na mimi?
Are you with me?
Uko na mimi?
So stretch forth your hands towards this cross.
Kunyosha mikono yako kuelekea msalaba huu.
Like I said, even if you don't know what is happening,
Kama nilivyosema, hata kama hujui nini kinaendelea,
by what God has been doing here,
kwa kile ambacho Mungu amekuwa akifanya hapa, amini kwa imani utapokea.
believe by faith, you will receive. Now, I'm going to share this cross in your hands.
Sasa nitaenda kuwapa huu msalaba kwenye mikono yenu kiroho.
Spiritually, you'll be carrying a cross just like me.
Utakuwa umebeba msalaba kama mimi.
Now, when I say receive it, you declare, I receive the cross.
Nikisema pokea, utatamka kwamba napokea huo msalaba.
You know, as a prophet, I was fighting a spiritual warfare one day.
Najua kama nabii nilikuwa napambana vita fulani ya kiroho siku fulani.
I know so much about spiritual weapons.
Najua sana kuhusiana na silaha za kiroho.
But one day,
Lakini kuna siku moja
I was face to face with beasts.
nilikuwa uso kwa uso na mnyama fulani.
And the Lord said, lift up the cross.
Na Bwana akasema, inua juu msalaba.
My first time to hear it.
Nilikuwa ni mara yangu ya kwanza kusikia kitu cha namna hiyo.
I know the power of the cross.
Nilikuwa najua nguvu ya msalaba, najua nguvu ya damu ya Yesu,
I know the power of the blood of Jesus. But to lift up the cross,
lakini kuinua msalaba
he had never told me such. He has never given me such instruction. It was my first time.
hakuwahi kunipa maelekezo ya namna hiyo. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza.
So immediately I lifted up the cross,
Kwa nilipoinua tu msalaba,
I saw the giant that was as tall as this from the earth to the sky.
nikaona jitu kubwa ambalo urefu wake ulikuwa kuanzia ardhini mpaka mawinguni.
Immediately I lifted up the cross in the spirit.
Nilipoinua tu msalaba kwenye ulimwengu wa roho,
I was not holding a cross physically.
kimwili nilikuwa sijashika msalaba, nilikuwa naomba kama ulivyo hapo sasa hivi.
I was in prayer. Just like you are now. Then I declared, I lift up the cross.
Nikatamka nainua msalaba.
Then the giant man melted immediately.
Kisha lile jitu kubwa likayeyuka wakati huo huo.
So,
Kwa hiyo
So many problems you came with,
Matatizo mengi sana uliokuja nayo, kama si yote,
if not all, is ending right now.
yanaisha sasa hivi.
As we lift up Jesus.
Tunapomuinua juu Yesu.
Now I transfer this cross
Sasa nauhamishia huu msalaba kwenye mikono yako.
into your hands. I transfer Jesus into your life.
Namhamisha Yesu kuja kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Now, see yourself like me holding a cross.
Sasa jione kama mimi umeshika msalaba.
Say, I lift up the cross.
Sema nainua juu msalaba.
I lift up Jesus
Namuinua juu Yesu
above every other creature,
kupita uumbaji mwingine wowote ule,
above every other thrones,
kupita enzi nyingine yoyote ile,
above principalities, above powers, above marine powers,
kupita falme, kupita mamlaka, kupita nguvu za kwenye maji,
above occultic powers, above witches and wizards,
kupita nguvu za shetani, kupita wachawi wa kike na wa kiume,
above the idols of my father's side,
kupita mizimu ya upande wa baba yangu, ya upande wa mama yangu.
my mother's side. Let them be crushed permanently.
Acha wapondwe milele.
They are finished.
Wamemalizika.
Because Jesus said,
Kwa sababu Yesu amesema
it is finished.
imekwisha.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Yote, amen. Yote
Amemaliza yote msalabani.
Yote alimaliza.
Yote msalabani.
Yote alimaliza. Yote msalabani.
Yote alimaliza yote msalabani.
Yote alimaliza. Yote msalabani.
Yote alimaliza yote msalabani.
Yote alimaliza. Yote msalabani.
Yote alimaliza yote.
I want to see your hands.
Nataka nione mikono yako.
In your hands you are carrying the cross.
Mikononi mwako umebeba msalaba.
As you are lifting up your hands,
Unapoinua juu mikono yako, unamuinua juu Yesu.
you are lifting up Jesus. Yeah, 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 yeah.
Yote alimaliza yote msalabani.
Yote alimaliza yote msalabani.
Alimaliza yote msalabani.
Yote alimaliza
yote msalabani.
Celebrate Jesus.
Shangilie Bwana Yesu.
Celebrate Jesus.
Shangilie Bwana Yesu.
Now stretch forth your hands towards me.
Sanyosha mikono yako kunielekea.
I pray for you by the power of the cross.
Na kuombea kwa nguvu ya msalaba.
Heaven has opened in your favor.
Mbingu zimefunguka kwa kibali chako.
I launch you into your new season.
Na kuingiza kwenye majira yako mapya.
Into your new chapters.
Kwenye sura yako mpya.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Take your Bible.
Chukua Biblia yako.
John
Yohana
19:30.
19:30.
John 19:30.
Yohana 19:30.
John 19:30.
Yohana 19:30.
John 19:30.
Yohana 19:30.
And Colossians 2:14 and 15.
Na Wakolosai 2:14 na 15.
Kabahaladas. Kulabarata sayanama. When Jesus had received the sour wine, he said, "It is finished." And he bowed his head and gave up his spirit.
Yohana 19 mstari wa 30. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Verse 14 of Colossians 2.
Mstari wa 14 wa Kolosai 2.
Verse 14 of Colossians 2.
Mstari wa 14 wa Kolosai 2.
Give me King James.
Nipe toleo la King James.
Blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out of the way, nailing it to his cross. Verse 15. And having spoiled principalities and powers, he made a show of them openly, triumphing over them in it.
Wakolosai 2 mstari wa 14 na 15. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Mstari wa 15. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo.
Matthew 27:45 to 53.
Mathayo 27:45 mpaka 53.
Now from the sixth hour there was darkness over all the land unto the ninth hour. Verse 46. And about the ninth hour, Jesus cried with a loud voice, saying, Eli, Eli, lama sabachthani. That is to say, my God, my God, why hast thou forsaken me? Verse 47. Some of them that stood there, when they heard that, said, this man calleth for Elias. Verse 48. And straight away one of them ran and took a sponge and filled it with vinegar and put it on a reed and gave him to drink. Verse 49. The rest said, let be. Let us see whether Elias will come to save him. Verse 50. Jesus, when he had cried again with a loud voice, yielded up the ghost. Verse 51. And behold, the veil of the temple was rent in twain from the top to the bottom, and the earth did quake, and the rocks rent. 52. And the graves were opened, and many bodies of the saints which slept arose. Verse 53. And came out of the grave after his resurrection, and went into the holy city, and appeared unto many.
Mathayo 27 mstari wa 45 mpaka 53. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakithani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio akatoa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka. Ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Father, thank you for the reading of your word.
Baba, asante kwa usomaji wa neno lako.
I decrease for you to increase.
Napungua ili wewe uongezeke.
Do what no man can do on this altar of Enom 2025.
Fanya kile hakuna awezaye kufanya kwenye madhabahu hii ya Enom ya mwaka 2025.
Your children have gathered both on TV, online, and on site
Watoto wako wamekusanyika mahali hapa na wanaotazama kupitia TV na mtandaoni kulilia rehema.
to cry for mercy. Father, hear their cry.
Baba, sikia kilio chao.
Roll away the stone.
Vilingisha jiwe,
Carry out their burden off their head.
toa mizigo kwenye vichwa vyao.
A lot of them have suffered.
Wengi wao wameteseka.
Father, change their story.
Baba, badilisha hadithi zao.
Let the power of the cross redeem us permanently.
Acha nguvu ya msalaba itukomboe milele.
In Jesus Christ's name we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
How I wish I will hear loudest amen.
Natamani ningesikia amina kubwa.
How I wish I will hear loudest amen.
Natamani ningesikia amina kubwa.
How I wish I will hear a better amen.
Natamani ningesikia amina bora Zaidi.
How I wish I will hear a Holy Ghost amen.
Natamani ningesikia amina ya Roho Mtakatifu.
Welcome once again to Enom 2025.
Kwa mara nyingine tena karibuni kwenye Ino mwaka 2025.
Arena of Mercy by the power of the cross.
Sehemu ya rehema kwa nguvu ya msalaba.
Hallelujah.
Hallelujah.
Help me touch your chair.
Nisaidie kugusa kiti chako.
Touch your chair and prophesy.
Gusa kiti chako kitabirie.
Say, you chair, hear the word of the Lord.
Sema wewe kiti, lisikie neno la Bwana.
You will not be used against me.
Hautatumika kinyume na mimi.
As I sit on you, you will be an agent of heaven for me to remain fireful
Napokukalia utakuwa wakala wa mbinguni ili nibaki nikiwa na moto
and not to sleep.
na nisilale.
Don't cause me to sleep.
Usinifanye nilale.
You sleeping sickness
Wewe ugonjwa wa usingizi chini ya kiti hiki, juu ya kiti hiki, toka.
under this chair, on top of this chair, out! Say, Holy Spirit, take over my chair
Sema Roho Mtakatifu, tawala kwenye kiti changu na kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
and my life in Jesus' name. You can sit balandociously on the head of your enemies.
Unaweza kukaa kwa madaa juu ya vichwa vya maadui zako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tell your neighbor, please, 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 please.
Mwambie jirani yako tafadhali sana, usilale karibu na mimi.
Don't sleep around me. Don't sleep around me.
Usilale karibu na mimi.
I will lay hand on you.
Nitakuwekea mkono.
Clap up for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap up for Jesus.
Pigieni Bwana Yesu makofi.
Clap up for Jesus.
Pigie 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 Bwana Yesu makofi.
Continue clapping.
Endelea kupiga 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 makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want to talk to you on what I titled,
Kichwa cha habari cha ujumbe wangu
O Power of the Cross,
ni nguvu ya msalaba, nipe kibali.
Favor Me. O power of the cross, favor me.
Nguvu ya msalaba, nipe kibali.
O power of the cross, favor me.
Nguvu ya msalaba, nipe kibali.
O power of the cross, favor me.
Nguvu ya msalaba, nipe kibali.
Ladies and gentlemen, there is such a thing called the power of the cross.
Mabibi na mabwana, kuna kitu kinachoitwa nguvu ya msalaba.
The power of the cross.
Nguvu ya msalaba.
The power of the cross is Christ himself.
Nguvu ya msalaba ni Kristo yeye mwenyewe.
I want to establish this very profoundly,
Nataka niwafahamishe ili kwa kina kabisa
that the power of the cross is Christ himself.
kwamba nguvu ya msalaba ni Kristo yeye mwenyewe.
So when you say, oh power of the cross,
Kwa unaposema nguvu ya msalaba,
in other words, oh Jesus Christ, favor me.
kwa maneno mengine ni kusema Yesu Kristo nipe kibali.
Oh power of the cross, favor me.
Nguvu ya msalaba nipe kibali.
What does it mean for the power of the cross to favor you?
Inamaanisha nini nguvu ya msalaba kukupa kibali?
Is to redeem you.
Ni kukukomboa, ni kukubariki, ni kukukomboa, ni kukuponya,
Is to bless you. Is to deliver you. Is to heal you. Is to speak for you.
ni kunena kwa ajili yako, ni kukuinua, kukupandisha, kukufanya uwe na uzao, kukupa ushindi.
Is to lift you. To promote you. To make you fruitful. To give you victory. Can I continue?
Naweza kuendelea?
Can I continue?
Naweza kuendelea.
It's a prayer point, but it is a message.
Ni ombi, lakini ujumbe pia.
Lift up your right hand.
Inua juu mkono wako wa kulia.
I want you to believe as you are lifting up your right hand.
Nataka uamini kwamba unapoinua mkono wako wa kulia,
Spiritually, you are lifting up the cross.
kiroho na uinua msalaba.
Say, oh power of the cross, favor me and my family.
Sema, nguvu ya msalaba, nipe kibali mimi na familia yangu.
I am tired of struggle.
Nimechoka mahangaiko, nikomboe.
Deliver me. I am tired of pain.
Nimechoka maumivu, nimechoka aibu, nimechoka huzuni, nimechoka kuweza kuhuzunika, nimechoka majonzi, nimechoka utasa.
I am tired of shame. I am tired of sorrow. I am tired of grief. I am tired of grief. I am tired of barrenness. Say, I am tired of embarrassment.
Sema nimechoka Nimechoka kudhalilishwa.
I am tired of embarrassment.
Nimechoka kudhalilishwa.
Make sure your hands are lifted.
Hakikisha mikono yenu imeinuliwa.
Say, oh power of the cross, favor me.
Sema, ee nguvu ya msalaba, nipe kibali.
Favor me.
Nipe kibali.
I am tired of shedding tears.
Nimechoka kutoa machozi.
I am tired of living in pain.
Nimechoka kuishi kwa maumivu.
I am tired of living in poverty.
Nimechoka kuishi kwenye umaskini.
I am tired of living in debt.
Nimechoka kuishi kwenye madeni.
I am tired of crying.
Nimechoka kulia.
Oh, power of the cross, favor me.
Nguvu ya msalaba, nipe kibali.
Favor me.
Nipe kibali.
Favor me.
Nipe kibali.
Favor me.
Nipe kibali.
Deliver me.
Nifungue.
Deliver me.
Nifungue.
Redeem me.
Nikomboe.
Redeem me.
Nikomboe.
Redeem me.
Nikomboe.
Heal me.
Niponye.
Heal me.
Niponye.
Heal me.
Niponye.
Answer me.
Nijibu.
Answer me.
Nijibu.
Answer me.
Nijibu.
Lift me.
Niinue.
Lift me.
Niinue.
Lift me.
Niinue.
Lift me.
Niinue.
Crown me.
Nipe taji.
Crown me.
Nivike taji.
Crown me.
Nivike taji.
Give me a husband.
Nipe mume.
Give me a wife.
Nipe mke.
Give me a husband.
Nipe mume.
Give me a wife.
Nipe mke.
Fight my battle.
Pigana vita zangu.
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 Give me victory.
Nipe ushindi.
Give me victory.
Nipe ushindi.
Protect me.
Nilinde.
Protect me.
Nilinde.
Protect me. Turn it into prayer.
Nilinde. Geuza hiyo kuwa ombi.
Zakalata yana makuyatala.
Ee Bwana nilinde.
Zepratala kuyatala.
Nguvu ya msalaba, unitetee, uniinue.
Zepratala kuya. Melekuyada. Pray.
Omba kwa jina la Yesu.
Semalatuya. Speak to the power of the cross.
Zungumza na nguvu ya msalaba.
It has a voice.
Ina sauti.
Semalatuyada.
Nguvu ya msalaba, nitetee, niinue, nisaidie, nipe kibali.
Remalatuyata. Sepayatua. Remalakuyata. Yamalatapayata. Semalatai.
Nguvu ya msalaba, nitetee, nipe ushindi.
Sekalatuya. Semalataya. In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
The power of the cross will favor you.
Nguvu ya msalaba itakupa kibali.
I can't hear your amen.
Sisikia amina yako.
I'm not here to tell you the story of how Jesus died and cried.
Siko hapa kuambia hadithi ya namna ambavyo Yesu alikufa.
But I'm here to tell you the spiritual meaning
Lakini nipo hapa kukuambia maana ya kiroho
and how to take advantage
na namna ya kuitumia hiyo nafasi.
of the divine possibilities in the realm of the spirit.
Kutumia vizuri uwezekano wa kiungu kwenye ulimwengu wa roho.
I'm not a storyteller.
Mimi sio msimulia hadithi.
Are you hearing me?
Unanisikia?
I am not a storyteller.
Mimi sio msimulia hadithi.
Clap hand for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
What are the power of the cross?
Nguvu ya msalaba ni nini?
Number one is the power of forgiveness.
Namba moja ni nguvu ya msamaha.
Is the power of what?
Ni nguvu ya nini?
Forgiveness.
Msamaha.
Remember
Kumbuka. Kumbuka
when Jesus said on the cross, Father, forgive them,
Yesu aliposema msalabani, Baba uwasamehe
for they don't know what they are doing.
kwa maana hawajui walitendalo.
Ladies and gentlemen, today is a covenant day of forgiveness.
Mabibi na mabwana, leo ni siku ya agano ya msamaha.
What is mercy?
Rehema ni nini?
Mercy is to forgive someone.
Rehema ni kumsamehe mtu.
Are you with me?
Uko na mimi?
Mercy is to forgive someone.
Rehema ni kumsamehe mtu.
So if you want God to forgive you,
Kwa kama unataka Mungu akusamehe,
you must forgive
lazima usamehe.
anyone that have trespassed against you.
Msamehe yoyote ambaye amekukosea.
For what you give is what you receive.
Kwa maana kile utoacho ndicho upokeacho.
If you give mercy, you receive mercy.
Ukitoa rehema, utapokea rehema.
For the Bible says, blessed are the merciful.
Kwa maana Biblia inasema, heri wale wenye rehema.
Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy.
Heri wale wenye rehema, kwa maana watapokea rehema.
So if you are merciful, you will receive mercy.
Kwa kama wewe ni mwenye rehema, utapokea rehema.
So what you give is what you receive.
Kwa kile unachotoa ndicho unachopokea.
The Bible says, for God so loved the world
Biblia inasema kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu Akamtoa, alitoa
that he He gave his only begotten son.
mwanae wa pekee.
Gave here is to forgive or to forgive.
Kutoa hapa ni kusamehe, kusamehe.
Forgiveness is a gift
Msamaha ni zawadi
that you want to receive, but many people find it difficult to give it.
ambayo watu wengi wanataka kuipokea lakini wanapata ugumu kwenye kuitoa.
So if you want to experience God tonight,
Kwa kama unataka ukutane na Mungu siku ya leo, omba ile ombi pamoja na mimi.
pray this prayer with me. Say, Father, I forgive everyone that have trespassed against me.
Sema, Baba, nasamehe kila mtu aliyenikosea, iwe ni mume wangu, mke wangu, ndugu,
Whether my husband, wife, relative, those I can remember and those I can't remember,
ninaowakumbuka na nisiowakumbuka, ninawasamehe kwa rehema zako, kwa jina la Yesu.
I forgive them by your mercy. In Jesus' name. Shout amen.
Piga kelele amina.
Number two,
Namba 2,
the power of the cross is the power of love.
nguvu ya msalaba ni nguvu ya upendo.
Is the power of love.
Ni nguvu ya upendo.
For God so loved the world,
Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu,
he sent Jesus to come and die
akamtuma Yesu ili aje kufa msalabani.
on the cross. So if you want to experience the power of the cross,
Kwa kama unataka kuweza kuiona nguvu ya msalaba, kuwa mtu unayetoa upendo, kuwa mtu unayetoa furaha, kuwa mtu unayetoa amani.
be a love giver, be a joy giver, be a peace giver. For blessed are the peacemaker,
Kwa maana ni heri ya wale wapatanishi,
for they shall inherit the earth.
kwa maana watarithi nchi.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Are you there?
Mpo?
Be a love giver.
Kuwa yule mtu unayetoa upendo.
Don't give hatred.
Usitoe chuki.
Don't hate people.
Usichukie watu.
Are you with me?
Uko na mimi?
There is a difference between you don't like someone than you hate someone.
Kuna tofauti ya kwamba umkubali mtu na unamchukia mtu.
Are you with me?
Uko na mimi?
Okay.
Sawa.
There's a difference between I like you and I love you.
Kuna tofauti ya kwamba nakukubali na nakupenda.
Is there a difference?
Kuna tofauti kati ya hivyo vitu viwili.
Uh-huh. The same way,
Kitu hicho hicho.
if you don't like someone, are you with me?
Kama haumkubali mtu, uko na mimi?
And when you hate someone, because hate is opposite of love.
Na ukiwa unamchukia mtu, kwa sababu chuki ni kinyume cha upendo.
Are you with me?
Uko na mimi?
And when you don't like someone, it's opposite of when you like someone.
Na ukiwa haumkubali mtu ni kinyume cha pale ambapo unamkubali.
So there is a difference between you don't like somebody and you hate somebody.
Kwa kuna utofauti kati ya kuto kumkubali mtu na kumchukia mtu.
Are you with me?
Uko na mimi?
But I can tell you, love people and don't hate them.
Lakini naweza kukwambia, wapende watu, usiwachukie.
You may not like what they do.
Naweza kuwa ukubaliani sana na wanachofanya.
You may not like what they represent.
Naweza kuwa ukubaliani na kile wanachokiwakilisha.
You may not like how they dress.
Naweza kuwa upendi wanavovaa, lakini usiwachukie.
But don't hate them. Did you understand something now?
Umeelewa kitu sasa?
Hallelujah.
Haleluya.
Are you with me?
Uko na mimi?
So if you want love, give out love.
Kwa kama unataka upendo, toa upendo.
If you want peace, give out peace.
Kama unataka amani, toa amani.
For whatever a man soweth,
Kwa maana chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
so shall he reap. Are you with me?
Uko na mimi?
For God so loved, he gave.
Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu akatoa.
So if there is love, there is a giving.
Kwa kukiwa na upendo kuna utoaji.
And God is what? Love.
Na Mungu ni nini? Ni pendo.
When you have love in you, you can't hate your brother or sister.
Unapokuwa na upendo ndani yako, huwezi kumchukia kaka yako au dada yako.
You may not like their character.
Unaweza kuwa ukubaliani na tabia zao.
You may not like the way they speak.
Unaweza kuwa ukubaliani na namna wanavyoongea.
You may not accept their perception over some issues.
Unaweza kuwa ukubaliani na mitazamo yao kwenye baadhi ya mambo.
But that doesn't mean you should hate them.
Lakini hiyo haimaanishi kwamba uwachukie.
Are you with me?
Uko na mimi?
Jesus said, love them that hate you.
Yesu alisema wapende wale wakuchukiao,
Bless those who curse you.
wabariki wale wanaokulaani.
You know why? You know why?
Unajua kwa nini?
If you curse someone who curses you, there is no difference between you and the person.
Ukimlaani mtu ambaye amekulaani, kunakuwa hakuna utofauti kati yako wewe na yule mtu.
If a salt loses its taste, how will it become a salty again?
Chumvi ikipoteza ladha yake inakuwaje chumvi tena?
So if you lose the value that makes you a Christian, you are no longer a Christian.
Kwa ukipoteza ile thamani inayokufanya wewe kuwa Mkristo, wewe sio Mkristo tena.
Are you with me?
Uko na mimi?
So if somebody offend you, learn to forgive.
Kwa kama mtu amekukosea, jifunze kusamehe.
That is when the power of the cross
Hapo ndipo nguvu ya msalaba
will work for your favor.
itafanya kazi kwa kibali chako.
Are you getting what I'm saying?
Unaelewa ninachokisema?
Number 3, the power of the cross is the power to finish well.
Namba 3, nguvu ya msalaba ni nguvu ya kumaliza vizuri.
Is the power to finish well.
Ni nguvu ya kumaliza vizuri.
The Bible said in Hebrew
Biblia inasema kwenye Waebrania
chapter 12 verse 2,
sura ya 12 mstari wa 2, anasema Yesu ndo mwanzilishi na ndo anayekamilisha.
he said, Jesus is the author and finisher. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and sat down at the right hand of the throne of God.
Waebrania 12 mstari wa 2, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Many of you are sitting here.
Wengi wenu mmeketi hapa,
Whenever you start something,
kila mnapoanzisha kitu hammalizi.
you don't finish it. You start a building or a project, you don't finish it.
Mnaanza ujenzi au mradi fulani lakini haumalizi.
You start a business, you use your hand to close the business.
Unaanza biashara, unatumia mkono wako wewe mwenyewe kufunga ile biashara.
Why are you closing the business?
Kwa nini unafunga ile biashara?
Why are you not finishing well?
Kwa nini haumalizi vizuri?
There is an anointing of a finisher.
Kuna upako wa yule anayemaliza.
It's called the Joshua anointing.
Inaitwa upako wa Yoshua.
Why should Moses start the journey and Joshua finish it?
Kwa nini Musa ndo aanze safari afu Yoshua ndo akamalizia?
You must start and finish.
Ni lazima uanze na umalize.
Because our God is a finisher.
Kwa sababu Mungu wetu ni mmalizaji.
He created everything in 6 days.
Aliumba kila kitu ndani ya siku 6.
He finished what he created.
Alimaliza uumbaji wake.
He said, I am the author.
Akasema mimi ndo mwanzilishi.
I'm the one who rewrite your page
Mimi ndo ambaye naandika upya kurasa zako
and open new chapter.
na kufungua sura mpya.
Author, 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 author.
Mwandishi, mwandishi.
If your life is not straight, I will rewrite it on the cross.
Kama maisha yako hayaendi vizuri, nitayaandika upya msalabani.
If you have a bad history, I will rewrite your history.
Kama una historia mbaya, nitaandika upya historia yako.
That is what the cross is doing.
Hicho ndicho ambacho msalaba unafanya.
I pray for you wherever you are.
Na kuombea popote ulipo.
If you stand up and shout amen,
Ukisimama ukapiga kelele amina,
the power of the cross have redeemed you.
nguvu ya msalaba imekukomboa.
If you shout amen,
Ukipiga kelele amina,
be redeemed by the power of the cross.
kombolewa kwa nguvu ya msalaba.
Be redeemed by the power of the cross.
Kombolewa kwa nguvu ya msalaba.
Be redeemed by the power of the cross.
Kombolewa kwa nguvu ya msalaba.
For we don't serve a dead God.
Kwa maana hatumtumikii Mungu aliyekufa.
He died and rose on the third day.
Alikufa akafufuka siku ya tatu.
Before he died, he made a public show of them
Kabla ya yeye kufa, aliwaaibisha
on the cross of Calvary.
msalabani pale Kalvari.
He blotted out the evil handwriting, evil petition, evil family petition, evil family curses.
Aliondoa ule mwandiko mwovu, ile dua ovu, dua ovu za kifamilia, laana ovu za kifamilia, akazifutilia mbali.
He wiped it out and said, it is finished.
Akasema imekwisha.
I prophesy, you will finish well.
Na tabiri, utamaliza vizuri, utamaliza vizuri, utamaliza kazi yako vizuri.
You will finish well. You will finish your assignment well. You will not end like Samson.
Hautaishia kama Samsoni.
Samson didn't finish well.
Samsoni hakumaliza vizuri.
Judas didn't finish well.
Yuda hakumaliza vizuri.
I prophesy by the power of the cross, as a minister, as a child of God, as a businesswoman,
Na tabiri kwa nguvu ya msalaba, kama mtumishi, kama mwana wa Mungu, kama mfanyabiashara wa kike, kama mwanafunzi, utamaliza vizuri.
as a student, you shall finish well. You shall finish well.
Utamaliza vizuri.
You shall finish well.
Utamaliza vizuri.
You shall finish well.
Utamaliza vizuri.
You shall finish well.
Utamaliza vizuri kwa nguvu ya msalaba.
By the power of the cross. Shout hallelujah.
Piga kelele haleluya.
Have your seat.
Kaeni.
Tell your neighbor, I must finish well.
Mwambie jirani yako lazima nimalize vizuri.
He said, though your beginning may be small,
Anasema japo mwanzo wako unaweza kuwa ni wa hali ya chini, mwisho wako utakuwa ni mkuu.
your end shall be great. He's talking about finishing well.
Anazungumzia kumaliza vizuri.
Every great thing starts small,
Kila kitu kikuu kinaanzia chini, lakini hakiishii kwenye ile hali ya udogo, kwa maana Mungu wetu si mdogo.
but don't end small. For our God is not small. We serve a big God that is bigger than the biggest.
Tunamtumikia Mungu mkubwa ambaye ni mkubwa kuliko wakubwa wote.
We serve a big God that is bigger than your problem.
Tunamtumikia Mungu mkubwa ambaye ni mkubwa kuliko matatizo yako.
We serve a big God that is bigger than the biggest of all your family curses.
Tunamtumikia Mungu mkubwa ambaye ni mkubwa kuliko ukubwa wa laana zote za kwenye familia yenu.
You will finish well.
Utamaliza vizuri.
You will end well.
Utamaliza vizuri.
Number 4, the power of the cross is the power of new beginning
Namba 4, nguvu ya msalaba ni nguvu ya mwanzo mpya na sura mpya.
and new chapter. New beginning and new chapter.
Mwanzo mpya na sura mpya.
He said, remember not the former things.
Anasema usiyakumbuke mambo ya kwanza, kwa maana nitafanya neno jipya
Behold, I will do a new thing. It shall spring forth.
nalo litachipuka.
Shall you not know it?
Je, hamtalijua?
I will make a way in the wilderness.
Nitafanya njia nyikani.
I will make a way in the wilderness.
Nitafanya njia nyikani.
I will make a way where there is no way.
Nitafanya njia pasipo na njia.
If you don't have a child, I will make a way for child.
Kama una mtoto nitafanya njia upate mtoto.
If you don't have a husband, I will make a way for husband to come.
Kama una mume nitafanya njia huyo mume aje.
If you don't have a wife, I will make a way for the right woman to come.
Kama una mke nitafanya njia mwanamke sahihi aje.
If you don't have a car, I will make a way.
Kama una gari
I will give you a job and you will buy the car.
nitafanya njia, nitakupa kazi, utanunua hilo gari.
If you don't know where to go, I will make a way and show you the way, because I am the way, the truth, and the life.
Kama hujui pa kwenda nitafanya njia na kukuonyesha njia, kwa maana mimi ndo njia, kweli na uzima.
Hear this.
Sikia hii.
He said, I am the way, the truth, and the life.
Anasema mimi ndiye njia, kweli na uzima.
If you follow me, you will not miss the way.
Ukinifuata hautakosea njia.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Hear this.
Sikia hii.
Colossians 2, verse 14 and 15.
Wakolosai 2 mstari wa 14 na 15.
He said he blotted
Anasema alitoa
out the evil handwriting that was against us.
ule mwandiko mwovu uliokuwa kinyume na sisi.
Meaning there was an evil chapter, an evil page,
Maana yake kulikuwa na kurasa ovu ama sura ovu,
an evil petition
dua ovu
that was written against you in your family.
iliyokuwa imeandikwa kinyume na wewe kwenye familia yenu,
That nobody will build a story building.
kwamba hakuna atakayejenga gorofa,
That in the history of your clan,
kwamba kwenye historia ya ukoo wenu
no man has ever served God.
hakuna aliyewahi kumtumikia Mungu, kwamba kwenye historia ya ukoo wenu
That in the history of your clan, no man has ever become great or that have global star.
hakuna aliyewahi kuwa mkuu akagusa mataifa.
And Jesus went to the cross and said, I wipe out that page.
Na Yesu akaenda msalabani akasema, nafuta hiyo kurasa,
I wipe out that chapter.
nafuta hiyo sura,
I wipe out that chapter.
nafuta hiyo sura,
I open new chapter for you.
na kufungulia sura mpya, na kufungulia kurasa mpya.
I open new page for you. Show us Colossians 2, verse 14.
Tuonyeshe Wakolosai 2 mstari wa 14.
Blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out of the way. Out of the way.
Akavitoa,
And did what? Nailed it on the cross.
akavigongomelea msalabani.
Every chapter of poverty in your family, I nail it on this cross.
Kila sura ya umaskini kwenye familia yenu naipigilia kwenye huu msalaba.
If you stand up and shout amen, so shall it be.
Ukisimama ukapiga kelele amina, ndivyo itakavyokuwa.
Every chapter of sudden death,
Kila sura ya vifo vya ghafla,
evil sentences of sudden death,
sentensi ovu ama hukumu ovu za vifo vya ghafla, kucheleweshwa, kupanda na kushuka, kukatishiwa tamaa dakika za mwisho, kurudishwa nyuma,
delay, rising and falling, last minute disappointment, backwardness, I nail it on the cross.
na vipigilia msalabani, na vipigilia msalabani, na vipigilia msalabani, napigilia umaskini msalabani, kukataliwa napigilia msalabani.
I nail it on the cross. I nail it on the cross. I nail poverty on the cross. Rejection on the cross. Shout aloud, amen.
Piga kelele amina kubwa.
Have your seat.
Kaeni.
Are you with me?
Mko na mimi?
Number 5, power of redemption.
Namba 5, nguvu ya ukombozi.
The power of the cross is the power of redemption.
Nguvu ya msalaba ni nguvu ya ukombozi.
Matthew 27 verse 52.
Mathayo 27 mstari wa 52.
He said when Jesus gave up the ghost,
Anasema Yesu alipokata roho,
the The cloth on the altar of the temple
Ile hekalu la pazia la hekalu likapasuka baada ya ile tetemeko la ardhi.
tore into two after the earthquake. Pay attention.
Sikiza kwa makini.
People who have died, buried in the grave for so many years.
Watu waliokuwa wamekufa wameshazikwa miaka mingi sana.
Imagine Babu ama babu ama babu ama babu ama babu babu ama babu ama babu ama babu.
Hebu fikiria four forefathers. Four forefathers. Four forefathers.
They are coming out of the grave with bones and no flesh.
Wanatoka sasa makaburini wakiwa tu ni mafuvu, hakuna nyama kwenye mifupa yao.
And the Bible said they came out.
Biblia inasema wakatoka.
They were praising God, moving to the city.
Walikuwa wanamsifu Mungu, wanaenda mijini.
In other words, the generation unborn and the past generations
Kwa maneno mengine, vizazi ambavyo havijazaliwa na vizazi vya huko nyuma
were redeemed out of the hand of the enemies.
vilikombolewa kutoka kwenye mikono ya adui.
Are you hearing me?
Unanisikia?
When you pray, I engage the power of the cross.
Unapoomba nahusisha nguvu ya msalaba,
You are engaging the power of redemption.
unahusisha nguvu ya ukombozi.
We're supposed to die, but Jesus took our place and said we should not die.
Tulitakiwa tufe, lakini Yesu akachukua nafasi yetu, akakaa badala yetu, akasema sisi tusife, akasema tuishi.
He said we should live. That is redemption.
Huo ni ukombozi.
Your family altars are saying you should not prosper.
Madhabahu za familia yenu zinasema hutakiwi kufanikiwa,
But the power of the cross is saying you should prosper.
lakini nguvu ya msalaba inasema ni lazima ufanikiwe.
I prophesy redemption upon your family.
Natabiri ukombozi kwenye familia yenu, ukombozi kwenye ukoo wenu.
Redemption upon your clan. Stand up and shout the loudest amen.
Simama, paza sauti ya amina kubwa. Paza sauti, sema moto.
Shafa. Yote alimaliza, yote msalabani.
Msalabani.
Yote alimaliza, yote msalabani.
Yote alimaliza, yote msalabani.
Yote alimaliza, yote msalabani.
Yote alimaliza, yote msalabani.
Hey! Yote alimaliza, yote msalabani.
Yote alimaliza, yote msalabani.
I prophesy, you are redeemed by the blood of Jesus.
Natabiri
You are redeemed by the blood of Jesus.
umekombolewa kwa damu ya Yesu.
You are redeemed by the blood of Jesus.
Umekombolewa kwa damu ya Yesu.
You are redeemed by the blood of Jesus.
Umekombolewa kwa damu ya Yesu.
You are redeemed by the blood of Jesus.
Umekombolewa kwa damu ya Yesu. Umekombolewa kwa damu ya Yesu.
Jump up and shout fire.
Ruka juu, piga kelele moto.
Number 6.
Namba 6.
The power of the cross is the power of the blood of Jesus.
Nguvu ya msalaba ni nguvu ya damu ya Yesu.
The power of the blood of Jesus.
Nguvu ya damu ya Yesu.
He shed his blood on the cross of Calvary.
Damu yake ilimwagika pale msalabani Kalvari.
When you call the power of the cross to save you, you are calling the blood of Jesus.
Unapoita nguvu ya msalaba ikuokoe, unaita damu ya Yesu.
Revelation 12:11.
Ufunuo 12:11.
Revelation 12:11.
Ufunuo 12:11.
We overcame by the blood of the Lamb
Tulishinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wetu.
and the word of our testimony. And they loved not their lives unto death.
Ufunuo 12:11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Number 7.
Namba 7.
The power of the cross is the power of restoration.
Nguvu ya msalaba ni nguvu ya urejesho.
Restoration.
Urejesho.
Imagine people that have died over 1,000 years came out of the grave.
Hebu fikiria watu waliokuwa wamekufa zaidi ya miaka 1000 huko nyuma, wakatoka makaburini,
Life was given to them.
wakawa wamepewa uhai.
God said, live again.
Mungu alisema ishi tena.
Jesus said, live again.
Yesu alisema ishi tena.
So many people that died without fulfilling their calling,
Watu wengi sana waliokufa bila kutimiza wito wao
they woke up again to finish the assignment.
wakaamka tena ili wamalize kazi zao.
You will finish your assignment.
Utamaliza kazi yako maalum.
I say you will finish your assignment.
Nasema utakamilisha kazi yako maalum.
You will finish your assignment.
Utakamilisha kazi yako maalum.
Say in the name of Jesus.
Sema kwa jina la Yesu.
Oh power of the cross.
Nguvu ya msalaba.
Oh power of the cross.
Nguvu ya msalaba.
Restore unto me everything I have lost to my enemies.
Nirejeshe kila kitu nilichopoteza kwa maadui Zangu kupitia dhambi, kupitia kukosa ufahamu, kupitia mizimu ya kifamilia, kupitia laana, kwa rehema zako, kwa jina la Yesu.
through sin, through ignorance, through family idols, through curses, by your mercy, in Jesus' name. I can't hear amen.
Sisikia amina.
Number 8.
Namba 8.
The power of the cross is the power of healing.
Nguvu ya msalaba ni nguvu ya uponyaji.
It's the power of healing.
Ni nguvu ya uponyaji.
It's the power of healing.
Ni nguvu ya uponyaji.
Just like in few minutes, you start seeing miracles.
Kama ambavyo ndani ya dakika chache utaanza kuona miujiza.
It is the power of the cross.
Ni nguvu ya msalaba inatenda kazi.
Yeah, it is the power of the cross.
Ni nguvu ya msalaba.
The Bible said in Isaiah 53 verse 5
Biblia inasema kwenye Isaya 53 mstari wa 5
that by his stripes, by his stripes,
kwamba kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake
they struck him, they pierced him,
walimpiga, walimchoma,
they flogged Jesus.
walimchapa Yesu.
Blood came out of him for our healing.
Damu ikamtoka kwa ajili ya uponyaji wetu sisi.
Are you hearing me?
Unanisikia?
That is the power of the cross.
Hiyo ni nguvu ya msalaba.
Number 9.
Namba 9.
The power of the cross is the power that takes away sorrow and grief.
Nguvu ya msalaba. Nguvu ya msalaba ni nguvu ambayo inaondoa huzuni na majonzi.
Takes away sorrow and grief.
Inaondoa huzuni na majonzi.
Takes away sorrow and grief.
Inaondoa huzuni na majonzi.
Isaiah 53 verse 3.
Isaya 53 mstari wa 3.
Isaiah 53 verse 3 Is the power that take away griefs.
Isaya 53 mstari wa 3. Ni nguvu ambayo inaondoa majonzi.
Are we together?
Tuko pamoja?
He said he took our sorrow and grief.
Anasema kwamba alichukua huzuni yetu na majonzi yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
He is despised and rejected of men, a man of sorrow and acquainted with grief. And we hid as it were our faces from him. He was despised, and we esteemed him not.
Isaya 53 mstari wa 3. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hakumhesabu kuwa kitu.
Are you a woman of sorrow and grief right now?
Je, wewe ni mwanamke ambaye unapitia majonzi na huzuni sasa hivi?
Have you been going through sorrow because of life challenges?
Je, umekuwa ukipitia hali ya huzuni kwa sababu ya changamoto za kimaisha?
Life is not always fair.
Maisha hayana usawa siku zote.
I'm telling you, except you carry Jesus along.
Nawaambia labda umbebe Yesu.
Except you carry Holy Spirit along.
Labda umbebe Roho Mtakatifu.
But I came here to show you the power of the cross that takes away sorrow and grief.
Lakini nimekuja hapa kukuonyesha nguvu ya msalaba inaondoa huzuni na majonzi.
From today, sorrow and grief has been nailed on the cross.
Kuanzia leo, huzuni na majonzi vimepigiliwa msalabani.
Has been nailed on the cross.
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 Vimepigiliwa msalabani.
Number 10.
Namba 10
It is the power that takes away death.
ni nguvu inayoondoa mauti.
The power of the cross is the power that takes away death.
Nguvu ya msalaba ni nguvu inayoondoa mauti.
I want you to know that there are two types of death.
Nataka mjue kwamba kuna aina mbili za mauti.
We have spiritual death and physical death.
Tuna mauti ama kifo cha kiroho na mauti ya kimwili.
The spiritual death is the type of death God told Adam, if you eat this forbidden fruit,
Ile mauti ya kiroho ni aina ya mauti ambayo Mungu alimwambia Adamu kwamba ukila tunda hili ambalo limekatazwa utakufa.
you will die. And Adam ate it.
Na Adamu akala.
Did he die physically?
Yeye alikufa kimwili, lakini kiroho alikufa.
But he died spiritually. When you sin, there is a spiritual death that you experience.
Unapotenda dhambi kuna kifo cha kiroho ambacho unapitia.
And if God is merciful to you,
Na kama Mungu akikuonyesha rehema,
the Spirit of God will begin to convict you. You will not have peace until you reconcile with him.
roho ya Mungu itaanza kushtaki ndani yako, utakuwa na amani mpaka utakapopatana naye.
Every sin causes death in the spirit.
Kila dhambi inasababisha mauti kwenye ulimwengu wa roho.
It can be death of your star.
Inaweza kuwa kifo cha nyota yako,
It can be death of your destiny.
inaweza kuwa kifo cha hatima yako.
There are people who are living
Kuna watu ambao wako hai kimwili, lakini kiroho wamelala, wamekufa.
physically, but spiritually, they are sleeping. They are dead. Are you hearing me?
Unanisikia?
So, you can die spiritually.
Kwa unaweza kufa kiroho.
Physical death, you already know.
Kifo cha kimwili tayari mnakijua.
The one you are Flesh experience.
Hichi ambacho mwili wako ndio unapitia.
But I pray for you.
Lakini nakuombea
Whatever type of death that you have experienced or you are about to experience, the power of the cross has redeemed you.
aina yoyote ya kifo ambacho umepitia au unakaribia kupitia, nguvu ya msalaba imekukomboa.
Has redeemed you.
Imekukomboa.
Has taken it away.
Imeondoa.
Has taken it away.
Imekiondoa.
Number 11.
Namba 11.
The power of the cross is the power that take away rejection and hatred.
Nguvu ya msalaba ni nguvu ambayo inaondoa hali ya kukataliwa na kuchukiwa.
We just read Isaiah 53 verse 3.
Tumesoma Isaya 53 mstari wa 3.
He was despised and rejected of men. Was despised. He was despised, meaning hated and rejected.
Alidharauliwa. Kudharauliwa maana yake kuchukiwa na kukataliwa.
Read that A for me, please. Fast.
Soma sehemu A.
Isaya 53 mstari wa 3a, alidharauliwa na kukataliwa na watu.
Did you hear that?
Umesikia hiyo?
He was rejected and hated by people.
Alikataliwa na kuchukiwa na watu.
Are you with me?
Uko na mimi?
Are you going through rejection?
Je, unapitia hali ya kukataliwa?
Are you going through hatred?
Unapitia hali ya kuchukiwa?
It is part of the price to pay for you to experience the glory of the cross.
Ni sehemu ya gharama ya kulipa ili uweze kupata ule utukufu wa msalaba.
If Jesus experienced it, you have to go through it.
Kama Yesu alipitia, inabidi na wewe upitie.
Are you with me?
Mko na mimi?
You need to learn how to manage hatred and rejection.
Unatakiwa ujifunze namna ya kuenenda na hiyo chuki na hali ya kukataliwa.
Not everybody will love you.
So kila mtu atakupenda.
It is part of life.
Ni sehemu ya maisha.
Not everybody will like you.
Sio kila mtu atakukubali.
The same way, not everybody will hate you.
Namna hiyo hiyo, sio kila mtu atakuchukia.
And not everybody will reject you.
Na sio kila mtu atakukataa.
If you don't like me, that is your business.
Kama unipendi, hiyo inakuhusu wewe.
If you like me, God bless you.
Kama unanipenda, Mungu akubariki.
If you hate me, that is your business.
Kama unanichukia, hiyo inakuhusu wewe.
If you love me, God bless you.
Kama unanipenda, Mungu akubariki.
I pray for you.
Na kuombea
Any spirit of rejection
roho yoyote ya kukataliwa na kuchukiwa, acha ikamate moto.
and hatred, let it catch fire. Hear this.
Sikia hii.
God can use rejection and hatred as a weapon to build you and bring out the lioness in you.
Mungu anaweza akatumia kule kuchukiwa na kukataliwa kama silaha ya kukujenga ili amtoe yule simba jike aliyopo ndani yako.
Because when nobody like you, you want to work hard and prove them wrong.
Sababu watu wakiwa hawakupendi utataka kufanya kazi kwa bidii ili uthibitishe kwamba wanachokisema sio sahihi.
When you are always mommy's boy, daddy's girl,
Ukiwa mtoto wa mama ama mtoto wa baba wa kike ama wa kiume,
you don't put in the best.
hautoi kile kilicho bora.
Are you with me?
Uko na mimi?
So sometimes you need rejection and hatred so that the best in you will come out.
Kwa wakati mwingine unahitaji kwa kuchukiwa na kukataliwa ile kile ambacho ni bora ndani yako kiweze kutoka.
Do you know?
Unajua Esau na Yakobo,
Esau and Jacob. He said, Jacob I love, Esau I hate.
alisema Yakobo nimempenda, Esau nimemchukia.
As Esau, he began, why me? Why?
Esau akaanza kujiuliza, kwa nini mimi?
Why me?
Kwa nini mimi?
Why me?
Kwa nini mimi?
The father blessed Jacob.
Babake akambariki Yakobo.
He said, I've given him all the blessing.
Akasema nimeshampa baraka zote.
You shall serve your brother.
Utamtumikia ndugu yako.
You shall remain his servant.
Utabaki kuwa mtumishi wake.
But the day you grow, you shall break out of his yoke.
Lakini siku utakayokuwa utalivunja kongwa lake.
That made Esau very alert to change the blessings,
Hiyo ilimfanya Esau awe makini sana ili kuweza kubadilisha zile baraka, kuandika upya historia yake.
to rewrite his history. Otherwise, as you'll be asking, why me?
La sivyo utajiuliza, kwa nini mimi?
This shall not happen.
Hii jambo halitatokea.
Are you with me?
Uko na mimi?
I will show them that I have a God.
Nitawaonyesha kwamba nina Mungu.
Are you with me?
Uko na mimi?
I will change that pattern.
Nitabadilisha huu mfumo.
Are you with me?
Uko na mimi?
You got to a point, no problem. If you don't like me, no problem.
Umefika hatua kwamba huo unanipenda ama unipendi, hamna shida.
As long as God loves me.
Ili mradi Mungu ananipenda.
As long as your hatred cannot bribe God to hate me.
Ili mradi chuki yako haiwezi kumhonga Mungu ili anichukie.
God loves me.
Mungu ananipenda.
And with God, I can do those things you think I can't do.
Na Mungu, kupitia Mungu naweza kufanya hayo mambo ambayo nadhani siwezi kufanya.
So it makes you very focused,
Kwa hiyo inakufanya uwe na mlengo sana.
very serious.
Uwe makini sana.
Because you know there are people at your back, left and right, front, waiting to laugh at you if you fail.
Sababu Najua kuna watu nyuma yako, kushoto, kulia, mbele yako, wanasubiri wakucheke utakaposhindwa.
Because of that, you take your life serious.
Kwa sababu ya hilo unachukulia kwa uzito maisha yako.
Let me tell you.
Ngoja nikwambie.
Kana mahadas. Kala bahata yama kunu malakaya. Hatred and rejection
Kuchukiwa na kukataliwa
is part of what took me to this level.
ni sehemu ya vitu ambavyo vimenifikisha kiwango hiki.
But I don't hate those who hated me before.
Lakini siwachukii wale ambao walikuwa wananichukia hapo zamani.
Are you with me?
Uko na mimi?
As a child, you may not have motherly love or fatherly love.
Kama mtoto unaweza kuwa hauna upendo wa baba ama upendo wa mama.
It's a sign that you are different from other children.
Ni ishara kwamba wewe uko tofauti na watoto wengine.
It's not as if they hate you.
Sio kwamba wanakuchukia.
Why should Rebecca say, oh, kill this lamb. Let's manipulate your father to give you the blessing?
Kwa nini Rebeka aseme kwamba chinja huyu kondoo tumrubuni babako ili akupe hizo baraka?
What has Esau done to the mother?
Esau alikuwa amemkosea nini mamake?
Why me?
Kwa nini mimi?
Why did you join with my brothers?
Kwa nini umeungana na ndugu zangu?
To make sure that I go down.
Kuhakikisha nashuka chini.
If you are Esau, why don't you work everything out to make sure you prove them a point?
Ingekuwa ni Esau, utahakikisha kwamba unafanya kazi kwa bidii ili tuweze kuthibitisha kwamba inawezekana.
Are you getting what I'm saying?
Unaelewa ninachokisema?
Many of you, it's only God you have.
Wengi wenu na mlicho nacho ni Mungu peke yake.
Because when you look at the hatred,
Kwa sababu ukiangalia chuki iliyokuzunguka,
when you shed tears, tears cannot solve it.
ukitoa machozi, machozi hayawezi kutatua.
You say, God,
Unasema Mungu, Mungu, Mungu,
God, God, only you I have.
ni wewe tu ndio ulicho nacho.
Ni wewe Yesu.
It's only you, Jesus.
Ni wewe Yesu.
It's only you, Jesus.
Ni wewe Yesu.
It's only you, Jesus.
Ni wewe Yesu.
Worship. Wewe Yesu na kuabudu.
Ni wewe Yesu. Ni wewe Yesu. Ni wewe Yesu.
Na kuabudu. Ni wewe Yesu na kuabudu. Ni wewe Yesu. Oh yeah. Ni wewe Baba. Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu na kuabudu. Ni wewe Yesu.
Ni wewe Yesu na kuabudu.
Only you, only you, Jesus. Only you, Jesus.
Only you, Jesus.
Only you, Jesus. I worship.
Only you, Jesus.
I worship.
I prophesy.
Natabiri.
You are out of rejection.
Umetoka kwenye hali ya kukataliwa.
You are out of hatred.
Umetoka kwenye kuchukiwa.
Have your seat.
Kaeni.
Whether people like you, love you, hate you, thank God.
Hiyo watu wanakupenda, wanakukubali, wanakuchukia, Mshukuru Mungu.
It is part of the life journey.
Ni sehemu ya safari ya maisha.
Are you with me?
Uko na mimi?
Growing up, I never knew what is love.
Nikiwa nakuwa, sikujua upendo ni kitu gani.
And it is part of what made me to be here today.
Na ni sehemu ya vitu vilivyonifikisha hapa leo.
Yeah.
Ndio.
And it is all for the glory of God.
Na yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
That is why I'm teaching you.
Ndio maana nawafundisha.
Don't hate those who hate you.
Usiwachukie wale wanaokuchukia.
Love them.
Wapende.
Yeah.
Ndio.
There's something about hatred.
Kuna kitu kuhusiana na chuki.
When you are hated, at first, ignorantly,
Ukiwa unachukiwa, mara ya kwanza sababu ya kutokujua,
you will seek love from people, even use what you have to know whether they will love you, they won't love you.
utatafuta upendo kutoka kwa watu, utatumia hata vitu ulivyonavyo ili kuona kama watakupenda, lakini hawatakupenda.
You become a giver automatically
Moja kwa moja unakuwa ni mtoaji sana,
because you are looking for love.
kwa sababu unajaribu kupata upendo.
So from there, God has crushed
Kwa kutoka hapo, Mungu anakuwa ameiponda
the spirit of stinginess in you.
ile roho ya ubaili ndani yako.
You start giving.
Unaanza kuwa mtoaji kwa sababu unatafuta upendo.
Because you are looking for. How many of you understand what I'm saying?
Wangapi wenu mnaelewa ninachokisema?
And I can tell you, 90% of the people you have given seeking for their love never loved you.
Na naweza kukwambia 90% ya watu ambao ulitoa ama uliwapa vitu ili kutafuta upendo wao hawakukupenda.
It is those you didn't give
Ni wale ambao kuwapa
that you find they come to you loving you genuinely.
ndio unakuta wanakuja kwako wanakupenda kweli kutoka moyoni.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu na kuombea, hakuna tena kukataliwa, hakuna tena kuchukiwa.
I pray for you. No more rejection. No more hatred. Many people are going through pain
Watu wengi wanapitia maumivu ya usaliti, kuvunjwa moyo,
of betrayal, heartbreak, blackmail.
kulaghaiwa.
People you trusted and loved
Watu ambao uliwaamini na kuwapenda wanageuka kinyume na wewe.
turned against you. You helped them only to go to your back and began to stab you.
Uliwasaidia lakini wanaenda nyuma yako wanaanza kukusaliti.
Be strong.
Kuwa imara,
For if they don't stab you at the back, you will not move forward.
kwa maana wasipokusaliti hautasonga mbele.
For the more they stab you,
Kwa maana wanavyozidi kukuchoma huku nyuma mgongoni, ndivyo unavyosogea mbele.
the more you are moving. They are pushing you to your destiny.
Wanakusukumia kwenye hatima yako.
Turn your pain
Geuza maumivu yako yawe faida kwako.
to gain. Turn your pain to glory.
Geuza maumivu yako yawe utukufu.
For if Jesus didn't endure the pain of the cross,
Kwa maana kama Yesu asingevumilia maumivu ya msalabani,
he wouldn't be enjoying the glory of sitting on the right hand of God at the throne.
asingekuwa anafurahia utukufu wa kukaa kwenye mkono wa kuume wa Mungu pale kwenye kiti cha enzi.
No pain, no gain.
Hakuna maumivu. Pasipokuwa na maumivu hapana faida.
If you like easy life,
Kama unapenda maisha rahisi, ukuu itakuwa ni ngumu kwako.
greatness will be difficult. If you want to live a life, nobody find your trouble, nobody. Hey, Kabusaya.
Kama unataka kuishi maisha kwamba hakuna anayekusumbua, hakuna anayekuchokoza,
Kula bahada, nobody is fighting you.
hakuna anayepambana na wewe,
It's a sign devil have finished you.
ni ishara kwamba shetani ameshakumaliza tayari.
The battle you are fighting now
Vita unayopambana sasa hivi inaonyesha kwamba kuna sehemu unaenda.
shows that you are going somewhere. Stay focused.
Baki kuwa na mlengo.
Are you with me?
Uko na mimi?
Clap up for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap up for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
I hope you are not sleeping.
Natumai hamlali.
Number 11.
Namba 11, namba 12.
Number 12. The power of the cross is the power to reverse curses into blessing.
Nguvu ya msalaba ni nguvu ambayo inageuza laana kuwa baraka.
The power to reverse curses into blessings.
Ni nguvu ya kugeuza laana kuwa baraka.
Galatians 3:13 and 14.
Wagalatia 3:13 na 14.
Galatians 3:13 and 14.
Wagalatia 3:13 na 14.
The Bible says Christ had redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us. For it is written, cursed is every man that hangeth on a tree. Verse 14. That the blessing of Abraham might come on the Gentiles through Christ, Jesus Christ. That we might receive the promise of the Spirit through faith.
Wagalatia 3:13 na 14. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
I lift up this cross.
Nainua juu msalaba huu.
As you lift up your hands and stand up,
Unapoinua juu mikono yako na kusimama,
any family curse,
laana yoyote ya kifamilia, laana kutoka upande wa baba yako, laana kutoka upande wa mama yako ambayo haitaki uinuke,
curse from your father's side, curse from your mother's side, that don't want you to rise, I nail it on the cross.
naipigilia msalabani.
I nail it on the cross.
Naipigilia msalabani.
I reverse it into blessing.
Naigeuza kuwa baraka.
Generational curse reverse.
Laana za vizazi zimegeuzwa.
Bloodline curses reverse.
Laana za vizazi zimegeuzwa.
Sudden death curses reverse
Laana za vifo vya ghafla zimegeuzwa.
to long life.
Zimegeuzwa kuwa maisha marefu.
Curses of anti-marriage
Laana za kupinga ndoa
reverse to marital settlement.
zimegeuzwa kuwa kuingia kwenye ndoa.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Have your seat.
Kaeni.
Tuko pamoja.
Are we together?
Au umelala, eh?
Are you sleeping?
Are you sleeping?
Mmelala?
Number 13.
Namba 13.
The power of the cross is the power that takes away pain and turn it into gain and glory.
Nguvu ya msalaba Ni nguvu ambayo inaondoa maumivu, inageuza kuwa faida na utukufu kwako.
The power that takes away pain
Ni nguvu ambayo inaondoa maumivu, inayageuza kuwa faida na utukufu kwako.
and turn it into gain and glory. Into gain and glory.
Kwa faida na utukufu kwako.
Isaiah 53 verse 5.
Isaya 53 mstari wa 5.
He was bruised for our iniquity.
Alichubuliwa kwa ajili ya makosa yetu.
The chastisement of our peace was upon him.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
And he was wounded for our transgression.
Isaya 53 mstari wa 5. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Did you hear that? He was wounded.
Umesikia? Aliumizwa.
Hey! He was wounded for our transgression.
Maumivu. Alichubuliwa kwa ajili ya makosa yetu.
If you are running away, I'm not praying for pain on you.
Kama unakimbia, sikuombei upate maumivu,
But there are pain you need to pass through
lakini kuna maumivu ambayo unatakiwa uyapitie
so that you can experience greater glory.
ili uweze kupata utukufu mkuu zaidi.
If you are not ready for it, it means you are not ready for higher level.
Kama uko tayari kwa ajili ya hilo au uko tayari kwa ajili ya kiwango cha juu zaidi.
When Jesus was transcending,
Yesu alipokuwa akipanda, akibadilika, alimwambia Mungu,
he told God that if it is easy, take this cup from me.
kama inawezekana kikombe hiki kiniepuke.
That was a man with pain.
Huyo alikuwa ni mtu ambaye anapitia maumivu.
It was between life and death.
Alikuwa kati ya uzima na mauti.
He prayed, and the drop of his sweat was like a drop of blood.
Akaomba,
If you don't have pain, blood will not come out.
na matone ya jasho lake yalikuwa kama tone la damu. Kama huna maumivu, damu haiwezi kutoka.
Say, if it is easy, take this cup from me.
Akasema kama inawezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini hata hivyo mapenzi yako yatimizwe.
But nevertheless, let your will be done. Let your will be done.
Mapenzi yako yatimizwe.
I know it's not easy to wait
Najua si rahisi kusubiri, kungojea mtoto.
for a child. I want to get married this year.
Nataka niingie kwenye ndoa mwaka huu.
I've been waiting.
Nimekuwa nikisubiri, lakini unaniambia miaka 5 ijayo.
But you're telling me next 5 years. I know it's not easy to wait.
Najua si rahisi kusubiri,
But it is not my will.
lakini si mapenzi yangu, ni mapenzi yako.
It is your will. I will wait.
Nitasubiri.
Are you with me?
Uko na mimi?
I've been waiting for a job.
Nimekuwa nikisubiri kupata kazi, na Mungu anasema mwezi ujao, na unasema sasa hivi.
And God is saying next month. And you are saying now, now, now. At the end, you say, I know it is not my will, but let your will be done, O Lord.
Mwishoni unasema najua kwamba si mapenzi yangu, acha mapenzi yako yatimizwe.
Can you wait on the Lord?
Je, unaweza kumngojea Bwana?
For they that wait on the Lord, he shall renew their strength.
Kwa maana wale wamngojeao Bwana atawapa nguvu mpya.
They shall mount up wing like eagle.
Watainuka juu kwa mbawa kama tai.
They shall run and not be weary.
Watakimbia na watachoka.
They shall walk and not faint.
Watatembea na watazimia.
Clap up for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
I pray for you.
Na kuombea,
Receive the grace of waiting.
pokea neema ya kusubiri.
Receive the grace of staying with God.
Pokea neema ya kubaki na Mungu.
Shout amen.
Piga kelele amina.
Number 14.
Namba 14.
Are you tired?
Au mmechoka?
Allow me to finish it. Oh.
Niruhusuni nimalize.
You need to. You see, I preach, I pray.
Naona nahubiri, naomba,
A lot of things are happening at the same time.
vitu vingi vinaenda kwa pamoja.
I preach, I lead you in prayer.
Nahubiri, naongoza kwenye maombi, nabeba msalaba.
I carry the cross. There are a lot of things happening at the same time.
Kuna vitu vingi vinatokea kwa wakati mmoja.
Clap up for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Number 14.
Namba 14.
The power of the cross is the power that restores peace.
Nguvu ya msalaba ni nguvu inayorejesha amani.
That restores peace.
Inayorejesha amani.
The chastisement of our peace was upon him.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
The chastisement.
Adhabu.
Kuna malakatas. A lot of you are moving up and down, no peace.
Wengi wenu mnazunguka huku na kule, hamna amani.
Peace is coming back to you.
Amani inawarudia.
Because Jesus said, the peace I give to you is not like the way the world give.
Kwa sababu Yesu alisema amani ninayowapa si kama ile ambayo dunia inatoa.
As a child of God, when you give your life to Jesus,
Kama mwana wa Mungu unapompa Yesu maisha yako,
the first gift you receive from the Holy Spirit is peace.
zawadi ya kwanza unayopokea kutoka kwa Roho Mtakatifu ni amani.
Because when there is peace, there is progress.
Kwa sababu pale penye amani pana maendeleo.
When there is peace, there is love.
Penye amani pana upendo.
When there is peace, there is prosperity.
Penye amani pana mafanikio.
You don't buy peace in the market.
Hauwezi kununua amani sokoni.
You don't create it.
Hauwezi kuitengeneza.
It's a gift from God.
Ni zawadi kutoka kwa Mungu.
And you must open the door for the gift to enter you.
Na ni lazima ufungue mlango ili hiyo zawadi iingie ndani yako.
By the power of the cross, I declare restoration of peace.
Kwa nguvu ya msalaba natamka urejesho wa amani.
Stand up and shout amen.
Simama, paza sauti, sema amina.
Shout the loudest amen.
Paza sauti, sema amina.
Number 15.
Namba 15.
The power of the cross is the power that takes away affliction.
Nguvu ya msalaba ni nguvu ambayo inaondoa mateso.
Affliction.
Mateso.
Are you afflicted?
Je, unateseka?
By friends, by family, by sickness?
Unateswa na magonjwa, wanafamilia, marafiki?
Isaiah 5, as in 53 verse 4.
Isaya 53 mstari wa 4.
Isaiah 53 verse 4.
Isaya 53 mstari wa 4.
Surely he had borne our griefs and carried our sorrow, yet we did esteem him stricken, smitten of God, and afflicted.
Isaya 53 mstari wa 4. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
I nail your affliction on the cross.
Napigilia msalabani mateso yako.
I nail your pain on the cross.
Napigilia maumivu yako msalabani.
I nail your sorrow on the cross.
Napigilia huzuni yako msalabani.
I nail your grief on the cross.
Napigilia masikitiko yako msalabani.
If you stand up and shout amen, so shall it be.
Ukisimama ukapiga kelele amina, ndivyo itakavyokuwa.
So shall it be.
Ndivyo itakavyokuwa.
So shall it be.
Ndivyo itakavyokuwa.
Have you seen?
Kaeni.
Number 16.
Namba 16.
The power of the cross is the power that takes away shame and humiliation.
Nguvu ya msalaba ni nguvu inayoondoa aibu na kuaibishwa.
Shame and humiliation.
Aibu na kudhalilishwa.
Hebrew 12 verse 2.
Waebrania 12 mstari wa 2.
Yes.
Ndio.
Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame.
Ukimtazamia Yesu, mwanzilishi na anayetimiza imani zetu.
The shame.
Aibu.
Waebrania 12 mstari wa 2. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kudharau aibu.
Every humiliation comes with shame.
Kila kudhalilishwa kunakuja na aibu.
Take it or leave it.
Chukua ama uiache.
I pray for you.
Na kuombea,
Let your shame be nailed on this cross.
acha aibu yako ipigiliwe kwenye msalaba huu.
I nail your shame on this cross.
Napigilia aibu yako kwenye msalaba huu.
No more shame and humiliation.
Hakuna tena aibu na kudhalilishwa.
Shout the loudest amen.
Piga kelele amina kubwa.
Number 17.
Namba 17.
The power of the cross is the power that rewrites our history.
Nguvu ya msalaba ni nguvu ambayo inaandika upya historia zetu.
It's the power that rewrites our history.
Ni nguvu inayoandika upya historia zetu.
He said, looking unto Jesus, the author.
Nasema tukimtazamia Yesu aliye mwanzilishi,
Author means the writer.
mwandishi inamaanisha mtu anayeandika.
Author.
Mwandishi.
When you go to the cover page of a book, at the back,
Ukiangalia kitabu kwa nyuma
they will write the author,
watakuwa wameandika nani ni mwandishi aliyeandika kile kitabu.
the one who wrote the book. It is the same spelling, author.
Inaandikwa hivyo hivyo, mwandishi.
In the cross, he rewrote our history.
Msalabani aliandika upya historia zetu.
If you came from a family where people hardly make it,
Kama umetokea kwenye familia ambapo watu ni ngumu kwao kufanikiwa, ameifuta, ameiandika upya kwamba utafanikiwa.
he has wiped it out and rewritten it that you will make it. If there is a curse of barrenness and poverty, curse of unfinishing well,
Kama kuna laana ya utasa na umaskini, laana ya kutokumaliza vizuri,
he has wiped it out and has written that you will finish well.
ameifuta na ameandika kwamba utamaliza vizuri, utakuwa na uzao, utatimiza wito wako.
You will be fruitful. You will fulfill your call. Your history has been rewritten.
Historia yako imeandikwa upya.
If you stand up and shout amen,
Ukisimama ukapiga kelele amina,
the power of the cross has rewritten your history.
nguvu ya msalaba imeandika Upya historia yako.
From sorrow to joy.
Kutoka kwenye huzuni kwenda kwenye furaha.
From glory to glory.
Kutoka kwenye utukufu mpaka utukufu mkuu zaidi.
Shout the loudest amen.
Piga kelele amina kubwa.
Shout the loudest amen.
Piga kelele amina kubwa.
Have your seat.
Kaeni.
Number 18.
Namba 18.
The power of the cross is the power of victory over the kingdom of darkness.
Nguvu ya msalaba ni nguvu ya ushindi dhidi ya ufalme wa giza.
Yeah.
Ndio.
The little story I shared with you
Hadithi fupi ambayo niliwasimulia
of how I was fighting some spiritual battles.
namna ambavyo nilikuwa napigana vita za kiroho.
And the Lord said, lift up the cross.
Na Bwana akasema inua juu msalaba.
Then immediately I declared, I lift up the cross above.
Mara tu nilipotamka kwamba nainua juu msalaba,
Then the power melted immediately.
ile nguvu ikayeyuka wakati huo huo.
It melted.
Ikayeyuka.
Colossians 2:14 and 15.
Wakolosai 2:14 na 15.
He said, blotting out the evil handwriting that was against us,
Akasema akafuta ile hati ya mashtaka ambayo ilikuwa kinyume na sisi.
that was contrary to us, and took it out of the way, nailing it to his cross.
Ambayo ilikuwa kinyume na sisi. Akaitoa na akaigongomea msalabani.
Verse 15. And having spoiled. Please, I want you to give me another version of King James.
Nataka mnipe King James toleo lingine.
I'm looking for a word.
Kuna neno nalitafuta.
Okay, give me Amplified. This chapter, this verse.
Au nipe Biblia ifafanuliwa. Mstari huo huo.
God disarmed, that is it. It dismantled. It disarmed the principalities and powers that were arranged against us and made a bold display and public example of them in triumphing over them in him and in the cross.
Alivunja vunja.
Wakolosai 2:14 na 15. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo.
Akizishangilia katika msalaba huo.
Triumphing over them in it on the cross.
Stand up on your feet. Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Christ Mandate TV, transforming lives, nations, and the world.